Toka Toyota Land Cruiser huku mlimani, siko barabarani, ikaja ikanibeba ikanitupa moja kwa moja kwenye mfereji ule. Sehemu yote sijavunjika, lakini alinikata uti wa mgongo na uti wa shingo.
Ananiambia mke wangu nivumilie, ustahimili, na japokuwa usinikimbie mke wangu, na mimi sitaka nikukimbie mpaka Mungu mwenyewe atapotaka niondoke uondoke.
Mtazamaji wa DTV, ni safari ndefu sana kutoka Tabata mpaka kuja Vikindu, na lengo la kuja Vikindu kuja kwa mzee wangu hapa, kuja kumtembelea. Mzee wangu ana changamoto nyingi sana katika maisha yake, mpaka leo ambayo ikanivuta mimi kuja mpaka hapa kuja kumtembelea. Mzee wangu ana miaka 13 yuko ndani. Ye ni mtu tu wa kukaa kwenye kikiti, kutolewa nje, kuingizwa ndani, kila kitu anafanyiwa hapo hapo, swala kila kitu anafanyia hapo hapo. Nilivyokuja hapa akaniambia, mwanangu, subiri kwanza ni swali, nikimaliza ndo tutaendelea na kipindi. Lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu yupo hapa, lakini ibada na anafanya kwake ni kitu kizuri sana. Ibada ni kitu muhimu, bado hajakata tamaa, anaendelea kufanya ibada yake. Tutaenda kumsikiliza mzee wangu hapa, tatizo lake ni nini mpaka miaka 13 hiyo ye kukaa tu kwenye kiti, kukua, kuburuzwa, kufanywa kila kitu na mke wake pamoja na mjukuu wako yule mjukuu, si ndio? Yule alikuwa anakuburuza, si ndio? Haya, shikamoo kwanza.
Marahaba ndugu mtangazaji, alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi hali? Unaitwa nani?
Naitwa Isa Kasim Changa na miaka nimezaliwa mwaka 63.
Una miaka mingapi? Una umri mrefu, lakini bado nikikuona mwili wako kama ungekuwa unatembea basi ungekuwa ni ule mtu ambaye bado uko strong kabisa.
Naam, nashukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ananipigania.
Una watoto wangapi?
Mimi nina mtoto mmoja wa kike.
Basi mmoja tu,
Basi mmoja tu, lakini na wajukuu watatu.
wajukuu watatu katika mtoto wako wa kike.
Ndio, katika huyo mtoto wangu wa kike.
Ilikuwaje? Wengine ulipata akatangulia mbele za haki, au ni huyo huyo tu mmoja Mungu alikupa huyo huyo?
Mwenyezi Mungu baada ya kumpata huyu mtoto wa kike, ilikuwa nipate wa pili, lakini bahati mbaya mimba ikawa abortion, ikawa iko nje ya kizazi, na nilitaka kumuua mke wangu. Lakini tulivyokwenda Muhimbili na nini ikaonekana imekusharibika, katoa na kizazi kabisa.
Kwa maana mimba ikatoka na akatoka na kizazi
Kizazi kabisa kabisa. Kwa hiyo tukawa tuna mtoto huyo mmoja tu wa kike.
huyo huyo mmoja, ndio roho yenu yani.
Ndio roho yetu huyo, ndio.
I say pole bwana na machangamoto na matatizo. Ni mzaliwa wapi wewe?
Mimi ni mzaliwa wa Mwanza Geita.
Mwanza Geita.
Ndio.
Unasema ni kabila gani hivi? Wanyamwezi?
Mimi ni Msukuma.
Msukuma.
Ndio.
Msukuma kabisa. Wangaruka.
Mlemo la baba.
Najua Mwadila.
Mlemo la sana. Tena amna wewe mwenyeji wapi?
Najua kidogo kidogo.
Mwenyeji wapi?
Mimi kwetu ni Tanga.
Tanga, mtani wangu.
Mimi kwetu ni Tanga. Kwa hiyo kidogo kidogo mamangu ni Mnyamwezi, kwa hiyo lazima tu najua jua kidogo na kifahamu.
Sawa, nashukuru. Tanga sehemu gani?
Tanga sema hapa panaitwa Muheza.
Okay, napasikia na napasikia.
Ilikuwaje ukafikiwa na hali kama hii?
Mimi historia ya hali yangu hii 1900 2011. 2011 natoka zangu kazini, ilikuwa mwezi Ramadhani. Nilikuwa nafuturu kwa bosi, narudi zangu, nilikuwa wakati unaishi Kigogo.
Kigogo fresh.
Hapana Kigogo dampo. Yaani tuseme hapa Landaba. Nimevuka Mandela Road. Maana nilikuwa nafanya kazi Tabata. Tabata hapa naitwa shule zile Tabata nini ile St Mary's.
St Mary.
Kwa hiyo ninapokuja nyumbani mimi huwa sipandi gari kwa sababu nilikuwa nakaa Kigogo. Kwa hiyo nilikuwa nakatiza dampo.
Unatembea tu. Na St Mary ulikuwa unafanya kazi gani pale?
Natembea kwa mimi nilikuwa nafanya kazi kwa mtu. Yaani kazi zangu zilikuwa za ufundi.
Fundi wa ujenzi au rangi?
Fundi rangi, fundi rangi. Ndio.
Kwa mpaka rangi kwenye nyumba za watu.
Kwenye rangi za watu, maana nilikuwa nimejiajiri mwenyewe.
Okay.
Basi baada ya kumaliza kazi nimefuturu na tajiri yangu, nikawa narudi zangu nyumbani. Nimefika Tabata lelini, nimevuka Mandela Road ile inayokwenda Buguruni na nini
Na mjini kule Ubungo
Ubungo. Napandisha njia ya kwenda Tabata, njia ya kuja Kigogo
Kigogo ile ya kwanza kabisa.
ile ya kwanza kabisa, acha ile ya pili.
Ile kubwa ile.
Kwenye kamteremka kale hapa anaweka majani ya ng'ombe na ma breakdown.
Sawa. Na nani ya farasi.
Wala ilitoka Toyota Land Cruiser huku mlimani. Siko barabarani, ikaja ikanibeba ikanitupa moja kwa moja Kwenye mfereji ule wa Mandela Road ule. Basi toka hapo ndo biashara yangu imekwisha. Alivyonirusha saa 3 hiyo nikaingia moja kwa moja mpaka kwenye ule msingi mkubwa ule.
Ule msingi ambao ni wa barabara kubwa kama unaenda Buguruni
Unakwenda kama sasa hiyo kama unakwenda zako nini sasa?
na Ubungo.
Kama unakwenda Ubungo. Si niko upande wa huku? Kama unakwenda Ubungo hapa karibu na kituo cha basi.
Okay.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Pale pale kwenye mataa. Lakini wakati huo taa zilikuwa zijawekwa 2011. Basi
Ilikuwa ni gari ya serikali ya mtu binafsi?
haikujulikana, ilikuwa ni Toyota Land Cruiser tu pickup, lakini hata haikusimama. Baada ya kunigonga akajua kaniua, maana watu waliokuwa pale stendi ya basi waliona kama vile mpira tu tap. Nikaingia kwenye mfereji. Basi watu wakaja kuniokota pale. Sijapoteza fahamu. Na hakunivunja. Hakunivunja sehemu yote, sijavunjika, lakini alinikata uti wa mgongo na uti wa shingo.
Ndio.
Akaja kuniokota watu pale. Sasa yeye jamani jamani jamani, watu kusimamisha magari, magari yanapita. Ikabidi wanibebe wanilaze katikati ya barabara. Barabara inatokea Ubungo. Basi ndio jamaa akasimama pale, ikawa foleni. Jamaa mmoja ndio akajitolea, kampeleka mimi bwana. Nikamwambia nipelekeni kituo cha polisi Buguruni ili kwa sababu unajua alikuwa ananiokota muda ule ni search na nini kwenye mfereji ule na matope, nimeshakuwa tope kabisa. Basi Wasamaria wema wawili wakajitolea pale, mmoja akapanda nyuma ya gari na dereva akanipeleka mpaka polisi Buguruni. Fika polisi Buguruni tukamkuta polisi ndo anamalizia shift yake. Wakaniuliza, je, ili kuwapata ndugu zako tutafahamu? Nilikuwa na namba ya bosi wangu na namba ya mke wangu kichwani. Basi nikapiga namba ya bosi wangu, akaambia sasa sisi tuko polisi Buguruni hapa, tunampeleka Amana. Basi yule mama naye msamaria mwema akajikokota huko vizuri, alikuwa na gari. Tunafika Amana, tuna bosi wangu anaingia. Hapo sasa fahamu zinaanza kuniishia. Fahamu zinafanya nini?
Zinapotea
Zinanipotea sasa. Hapo niko mapokezi. Fika mapokezi pale na bosi wangu amefika pale. Ngosha vipi? Nikamwambia mama, mimi hali yangu umeumia, umevunjika wapi? Nikamwambia tizameni, mimi hata sijijui, lakini nasikia maumivu makali sana. Akasema sawa. Mama akasema jamani, kama kuna tatizo lolote hapa tumpeleke Muhimbili. Wakati wa Muhimbili, wakati wa wagonjwa mpaka kwenye sakafu. Dokta akasema hapana, tumfanyie kwanza huduma ya kwanza hapa tujue kinachoendelea. Hii transfer yake itakuwa kesho Muhimbili, sasa hivi imeshakuwa usiku. Basi nikafanyia huduma ya kwanza pale na nini. Sasa kutoka hapo mimi nang'ang'ania yule mama nirudi naye, akasema hapana. Basi wakaniweka chumba cha mapumziko, nikapigwa na dawa zao, lakini wakati huo nimeshampa namba ya simu ya mke wangu.
ya mke wako
Basi mimi nikaingizwa chumbani tena huko. Mimi nikuja kushtuka saa 12. Saa 12 wameshakuja sasa, wameleta na maji kunisponji ili kwa transfer ya kwenda wapi?
Mbili.
Muhimbili, ndio ninavyokumbuka. Basi tumefanyia pale transfer na nini, tukaondoka Muhimbili. Hiyo ilikuwa Ijumaa. Sikumbuki sasa ilikuwa ni Jumaa ngapi? Ilikuwa Jumamosi. Nimegongwa Ijumaa. Hiyo Jumamosi sasa.
Ndio.
Fika Muhimbili pale process za kupokelewa na nini na nini mpaka saa 9 jioni ndio napata chumba. Matatu ilikuwa Sewa Haji Mwaisela ile. Ilikuwa Sewa Haji Mwaisela ile. Ilikuwa Sewa Haji. Tumefikia Sewa Haji. Na inshallah nashukuru Mwenyezi Mungu nimeingia hapo na kitanda nilichoingilia na ndicho nilichotokea.
Hicho hicho.
Hicho hicho walikuwa wanahamisha watu wengine hivi na hivi kutokana na hali yangu. Sasa hapo hali ndio imezidi kuwa mbaya sasa. Miguu yangu hiyo haifanyi kazi kwa sababu nimekatika uti wa mgongo. Kwa hiyo mawasiliano hakuna kutoka hapa kwenda hivi na mawasiliano hapa kwenda kwa niko sikarata nimekaa hivi. Ukinigusa sehemu yoyote mwili unauma. Nimevimba. Toka hapo ndio tiba zikaanza sasa Muhimbili. Tibiwa, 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 tibiwa. Nimekaa 2011 mpaka na 2012. Nimekaa kipindi kirefu sana Muhimbili. Hivi hivi tu. Nina vizuri. Hapo nakula dawa, hamna mambo ya sindano. Ni vidonge stari kwenye mishipa sasa na mazoezi, mazoezi na mazoezi, mazoezi na mazoezi. Wakati huo unajua tena na kitanda cha kulipia. Nilikuwa na viela hela na ndugu zangu na viela hela. Nimeuguzwa na ndugu zangu pale mpaka walichoka.
Muda mrefu sana nimekaa pale mbili kama sikosei, nakumbuka nimekaa chini ya mwaka
Ulikaa muda gani pale hospitalini? Mwaka mmoja.
kitandani, hapo chali tu unapiga mswaki hivi hivi, chakula hivi hivi, masponjio sponjio tu ndio kuoga kwako. Kwa kweli nipata tabu sana mpaka sasa hivi, sinaona mpaka sasa hivi naona na mikanda hii mikanda sababu ya uti wa mgongo, alafu huwa na plova hapa ya shingoni na vitu vingi sana nilivyo navyo, ndio asili unaniona mpaka sasa hivi nimekaa hivi, lakini na matatizo makubwa miguu hapa hapa ndio imenyoka, hapa ndio mwisho, hapa ndio imenyoka.
Mikanda. Hapo.
Hata wewe shika uone, shika angalia hii hapa ilivyo hii, unaona hii shika na huku uone, unaona, unaona.
Na huko Na hii kazi yake ni
Huu kazi yake ni hii hapa, unaviona vidole hivi hapa, nimevifanya visije vikarudi hivi.
karudi hivi.
Kwa hiyo wamenifanyia kitambaa hivi. Hivi vitu vyote ni vya kununua, lakini sasa nimeona bora sina pesa sasa hivi, bora nitumie tu vitu vyangu vya kienyeji tu vya kutengeneza
Hivi kitambaa. Kama ungekuwa na kile kitu cha kuminyaminya hivi ingekuwa ni vizuri.
cha kuminyaminya. Halafu kutoka hapa kuja hapa pana maumivu ya pekee yake. Kutoka hapa kuja hapa kwenye joint hii, kutoka hapa kuja hapa, kutoka hapa kuja hapa, kila sehemu ndugu mtangazaji, kuna maumivu ya pekee yake.
Maumivu peke yake.
Hii light hii hali nilionayo nikikuvisha we dakika 5 tukakuvua uwezi kuhadisia. Hii hali nilionayo, maumivu nilionayo, dakika 5 tukuvishe afu tukuvue, nikwambia hadisia.
Mtihani.
Mtihani mkubwa sana. Na mtihani mkubwa sana, mkubwa sana.
Pole sana.
Mkubwa sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mke wangu hajanitupa, na ndugu zangu wengine wote hawajanitupa. Na ndugu wangu wa kuzaliwa niliyekuwa nao, yule pale mama unamwona kwenye picha yule pale, picha iko huku, ndio dada yangu niliyekuwa nimemwacha, tuliyekuwa tumebaki naye, lakini akaondoka, amefariki, kaniacha.
Kuacha wewe peke yako.
Kwa hiyo mimi nimebakia peke yangu, peke yangu. Na
Ilikuwaje kuwaje sasa ukatoka hospitalini?
kutoka hospitali pana michakato mingi. Ile shuka, bwana mtangazaji, sio ya kwako peke yako. Na madokta hupenda sana unapopata nafuu, bora uondoke usije ukaokota mengine. Kwa sababu mimi nakuwa nimewekwa kwenye wodi ya watu wenye vidonda. Kwa hiyo na ukilala muda mrefu sana binadamu, sisi si kitu kaka, lazima unapata maradhi mengine, kwa mfano ya ngozi, kwa hiyo unakuwa na vidonda.
Ndio. Ndio.
Madokta wakanishauri, mzee, kwa hali yako ulionayo hii, tutakuwa tunakuandikia kuwa unakuja kliniki, lakini kwa hali hii, na kweli nimeona wenzangu, mtu akiinuka hivi ameoza, nguo zote zinashuka, zote zinang'ang'ania sababu ya vidonda, sababu ya kulala, sababu ya kulala. Kwa sababu na mimi mpaka natoka pale, yani natoka pale bado wakubebwa kwenye stretcher hivi, yani ukitolewa pale unafikishwa tena unawekwa hivyo hivyo ulivyolala. Lakini hapo anakwambiaje, na kuja kutizamwa na watu wa nyumbani ni vizuri kuliko kuja hospitali, watakuwa wanakufariji, kwa sababu hapa lazima tugonge kengele watu watoke, watu waingie, watu watoke, watu waingie, lakini na nyumbani inakuwa ni vizuri. Kutokana na hali yangu, na mimi ni mtu mzima, nilikubali na mambo ya hospitali, tunajua tena hapa unamuona hivi, nilikubali. Kwa tukawa tunaendelea na tiba nyumbani, ndio hali iliyokuwa hapo. Toka nikarudi nyumbani, wakati sasa tunakaa Kigogo.
Kwa maana kurudi nyumbani.
Baada ya kurudi Kigogo, ile 2000 na ngapi kulitokea mafuriko makubwa sana. Vitu vyangu vyote vilikwenda na maji.
Nyumbani.
Baada ya kutoka kwanza, baada ya kutokea hospitali sikuenda moja kwa moja kwangu. Nilifikia Magomeni kwa dada. Sasa wakati niko kwa dada ndio ilikuja ile nini wa 11 ndio ilipita, maana mimi niko Kigogo karibu na uwanja wa People. Basi ule uwanja haukuonekana maji dirishani. Yale mafuriko wakati wa basi, na mimi nyumba yangu ilikuwa bondeni. Vitu vyote viliondoka na maji, vyote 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 ni vitu vya kupewa tu unavyoona sasa hivi hapa. Basi nilipotoka kwa dada sasa nimepata kidogo ahueni, lakini ndo hali yangu hivi hivi. Ndo nikarudi nyumbani kwangu sasa na mke wangu. Lakini kwa wastani hali yangu ni ngumu sana.
Kurudi nyumbani hamna hata kitu kimoja.
Hamna hata kimoja, tulianza tena upya.
Na uko chini.
Niko chini, nyumba haifai. Nyumba haifai.
Nilikuwa ni nyumba ya kupanga lakini haifai. Lazima niseme kweli. Basi tukaanza upya, unaokota hiki, unaokota hiki, unaokota hiki. Lakini mimi ni mtu wa kuletewa kila kitu. Sijiwezi kama hali yangu hivi mnavyoiona hivi. Wakati ilikuwa tena kidogo afadhali. Ilikuwa afadhali kidogo sasa, lakini wakati huo bado kabisa. Nimelala tu. Nimelala, lakini kadri nilivyokuwa nakwenda hospitali, nakwenda na kwenye mazoezi na nahudhuria mazoezi. Sasa na vyeti vyangu vyote vilikuja vikaenda na maji, mafuriko tena yalitukuta wakati nishatoka hospitali.
Uko baba nyumbani?
Niko pale pale nyumbani, hivyo ndio ilikuja kakumba mpaka na ma x-ray yangu yote ya hospitali yote vitabu.
Ya hospitalini.
Yaani hata sasa ukiniuliza kitu gani cha hospitali sina hata kimoja.
Una hata kimoja.
Basi kuna Samaria wema wakakaa wakasema, hapana, mimi bwana nina nafasi yangu Vikindu. Na nafasi yangu Vikindu.
Wiki.
Utakaa kwa muda lakini baadaye utapanga. Hii nyumba hapa napanga 40,000. Yote hii. Jamaa akasema mimi nakufanyia kama bure tu. Si unaona jinsi ilivyo? Nakufanyia kama bure, kaa, lakini utakuwa unanipa 40,000. Kaambia sawa, kwa sababu nyumba ipo pazuri na nafasi. Nikashukuru Mungu. Tatizo langu kwanza la kodi. Kwanza kodi ya nyumba. Kitu cha pili, huku niliko tatizo hospitali iko mbali. Hospitali lazima uipate Muhimbili, Moi.
Iko mbali.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Na kutoka kwangu hapa kama unavyoniona mtangazaji, mpaka nibebwe.
Mpaka ubebwe.
Na kubebwa kwenyewe hapa nitakia kule uwai namba ya saa 12, saa 11 alfajiri uwe kwenye foleni ili uonane na dokta wako. Yote hiyo changamoto kwangu.
Inabidi upate usafiri ule wa peke yako.
Wako wa peke yako tena, na kama usafiri wa peke yako ulale hapa mlangoni. Gari ikitoka hapa irashi moja kwa moja ili mkawahi kuchukua namba. Alafu utakapo kuchukua namba pale mimi sitaki tena, sio kukaa kwenye benchi. Nikatafute stretcher nikae tu nimelala. Nisubiri sehemu zote kuja, bwana atazunguka atazunguka, akisha pata nini yangu, karatasi yangu ile ya kuita kwenda kwa dokta, ndio anakuja ananichukua, ndio tunakwenda kwa dokta. Sasa kuna baskeli, kuna wheelchair kama hii. Ndio. Ni ukweli tu.
Sasa
Kwenda hospitali, ndugu mtangazaji, changamoto. Nilikuwa na gari yangu, nilikuwa na gari moja ya jamaa zangu Dar es Salaam. Wao walikuwa wanakuja kunichukua kwa 70,000 na wanalala hapa. Tunaondoka asubuhi, wakinifikisha tu hospitali ile saa 12, mimi na mjukuu wangu, wao wananitupa. Wanakwenda kwenye shughuli zao. Mimi nitazunguka na madokta, nitazunguka na madokta. Itakapofikia sasa nimemaliza shughuli zangu, inabidi nitafute tena usafiri mwingine au nikae mapumziko ya aina yoyote ili niwapigie simu, kwa sababu hawawezi kunisubiri pale. Na wao kama wamemaliza shughuli zao saa 2, saa 3 ndio wanakuja kunichukua.
Usiku.
Saa 3 usiku
Kwa hiyo inabidi ukae hata kama umemaliza saa 6 ukae hospitalini.
ni saa 6 lazima nirudi, nikae tu niwasubiri wao.
Hospitalini unasubiri.
Nimekwenda mara mbili mara tatu, 70 mara tatu, 200,000 elfu ngapi? Nikawa sina mpaka hivi sasa. Hapa tuna hospitali ya masista lakini haina neuro, mambo ya uti wa mgongo pamoja na mifupa. Kuna hospitali nyingine Mkuranga na kwenye nakuona changamoto vile vile. Hii wheelchair hii nimefanya kusaidiwa. Nimefanya kusaidiwa. Kuna mtu anauguliwa na mama yake. Mnaona vizuri. Wamemletea wheelchair nyingine ndio akasema bwana tumpelekee yule bwana mkubwa. Hii mstiri na ndio unaniona lakini sio yangu. Hata wewe umeniuliza pale, hii mbona unainua namna hii?
Inua namna hiyo.
Ni changamoto, vitu vyote umeviona changamoto.
Ese.
Changamoto kubwa sana.
Na vipi kuhusu masuala ya kula, wewe kula hapa nyumbani?
Changamoto ya kula ni kitu kimoja. Mimi hapa ninahitajika msaada mkubwa sana. Si chooni, si chooni, sikulala chini, kwa sababu hata kama utanitoa kwenye hii wheelchair, ukiniweka hapa bila kunisogeza ukutani naanguka. Ukiniweka pale tupokuwa tumekaa pale, usipokuja kunitolea, kama mvua itakuja itaniishia hapo hapo. Siwezi, kwa sababu mkono, hata huu mkono hauna nguvu. Sasa hivi mwili wote una ganzi. Tena ganzi yangu ile ya kuuma.
Kaona hii miguu yako huwezi kuinyoosha kabisa. Hainyoki.
Mwisho hapa, mwisho hapa mtangazaji, mwisho hapa.
Kwa hiyo ukilala pia miguu imenyooka hivyo hivyo.
Unajua nikilala, kwa sababu Tulikuwa tuna vitu vizuri sana vitaka kuona, hata kama ingewezekana hapa ningelala chini ningekuonyesha jinsi ya kulala. Nalala miguu tu imekunja hivi. Nimekunja tu hivi miguu. Nimekunja miguu, hainyoki kabisa.
Mtihani.
Hainyoki.
Mtihani, mtihani.
Na maumivu makubwa sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, hali nimeshaikubali.
Kutokana mambo yote haya ambayo umepitia katika magonjwa yako haya, ni kitu gani hasa umejifunza?
Mimi nimejifunza kwanza, kuna usemi mmoja, hujafa hujaumbika. Mimi wakati ni mzima, kuna watu walikuwa wanasema mimi Dar es Salaam naweza nikaishi bila kazi. Nauliza, unalitoa jua hivi mpaka hivi? Lakini mimi sasa nalitoa hivi mpaka hivi. Nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza uvumilivu na kuikubali hali, kwa sababu mimi sikuwa na mambo ya ovyo ovyo, sikuwa na nini, ndio asili na nini, mbona kuona kama kijana umri mkubwa sana, kwa sababu nilikuwa sina changamoto za hapa na pale. Mke wangu huyu tuna umri wa miaka 35 sasa hivi ndani ya ndoa. 35 ndoa yetu, na hivi ninavyoumwa mimi wala hajanitupa. Na mtoto wetu ni mmoja tu. Kwa hiyo nimejifunza mengi. Kwanza kutokana na kukaa. Nimemshtakia Mwenyezi Mungu, nimemwambia Mwenyezi Mungu sio kama umenionea. Kwa sababu pale Muhimbili niliona mimi Israeli anachukua hapa, anachukua hapa, anaruka kwangu. Anachukua hapa, anachukua hapo. Nimeona mpaka na madokta wenyewe walionihudumia wengine wameshafanya nini?
Umefariki.
Wamefariki. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu. Nimevumilia mengi. Na hivi sasa bado nazidi kuendelea. Kwa mfano kama pale mnaendelea na kazi yenu, simeniona na swali. Ilikuwa ni dhuhuri. Umeelewa vizuri. Nikamwambia bwana naweza nikaswali basi. Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila kama Wasamaria wema, Watanzania wenzangu, Waislamu wenzangu na hata wasio Waislamu, sibagui dini. Yoyote anayeweza kunisaidia kwa chochote kile, mimi niko tayari. Kwanza usafiri wangu wa baskeli huu, nikipata ile baskeli yenye tairi kubwa hapa nyuma, yenye tairi kubwa, hata mimi sasa kwa kutumia mkono wa kushoto huu naweza nikaisogeza hivi, nikaisogeza, nikaisogeza, nikawa najisogeza.
Ile ambayo unaweza kuisogeza kidogo.
Lakini mkono wa kulia ndo hauna kazi kabisa, hauna kazi.
Na ukipata tena vile vidude vya kuminyaminya. Mtazamaji wa DTV, unaona kama hiki ni kitambaa baba yangu amekiweka hapa. Kwa maana angepata vile vidude vya kuminyaminya hivi kidogo vingekuwa vizuri. Ina maana hii vidole havichezi kabisa.
Hivi vidole ukitaka kujua kucheza kwake ili kupata fahamu, sasa unaona nataka kuchezesha mkono
Na unacheza mkono mzima. Vidole havichezi.
hivi havichezi. Yaani hapa sasa, na hapo ndo nimetumia, nataka nifanyeje hivi, lakini sasa unaona na yaani hapa ndio, hapo hapa hakuna, haitembei hivi.
Hivi kama hivyo.
Hata ushike tuone mkono jinsi ulivyokuwa mgumu na nini.
Haitembei. Mtazamaji wa DTV, yani mkono ni mgumu. Unajua ni mgumu. Hata hapa ni mgumu tofauti na hapa. Hapa unajikunjika, si ndio? Hapa hakukunjiki kabisa. Ni mgumu sana.
Tangu alisema kuna mishipa inayotokea kwenye fahamu kichwani, wakajaribu kunifanyia operation. Nilifanyia operation nikaingizwa pipe, lakini ndugu mtangazaji, haikuwezekana. Mungu tena ndo. Kwa hiyo hapa nasikia umenishika sana hapa, wala hamna kitu chochote, sina, hamna nachosikia, lakini huku sinaona hii nasikia, nasikia.
Hamna chochote unachoweza unachosikia. Maumivu unasikia. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atakuwekea wepesi.
Amina, amina.
Kitu kikubwa hasa ambacho unachokihitaji hasa kwa Watanzania na wengine sio Watanzania, ndugu zako, marafiki zako, wadogo zako, watoto wako, watu wenye rika sawa na wewe hapa, unawaambia nini au kipi ambacho unahitaji hasa wakusaidie?
Mimi ndugu mtangazaji, atakayeguswa na hali yangu hii kwa chochote alichonacho, sibagui, sichagui. Akasema bwana huyu bwana nitampelekea chakula, nitapokea. Huyu bwana nitampelekea senti ajikidhi kwenda hospitali, nitapokea. Hata kaniletea wheelchair hii, vile vile nitashukuru. Nisaidia kodi ya nyumba.
Atakayenisaidia kodi ya nyumba, kwa sababu huu mwezi huu wa 11 kama Mwenyezi Mungu kawaleta ndio mwisho wa kodi.
Kodi ya nyumba.
Kwa hiyo tukianza mwezi wa 11, mwezi huu wa 10 mwisho, mwezi wa 11 natakiwa kodi mpya.
Kodi mpya. Se.
Ndio.
Mtihani juu ya mtihani. Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia baba yangu hapa alichokuwa anakiongea kikubwa hasa. Tuendelee kumsupport baba yangu. Ukifanikishwa kupata chochote kitu utaweza kumletea wheelchair ambayo naitaka ni ile kubwa yenye matairi yale kama ya baskeli, matairi yale makubwa ambayo itamwezesha yeye kwenda kusogeza hata huko kwenye nje, kwa sababu nje kuna michanga kama uliona yule mtoto alivyokuwa anamfanya, alimbinua hivi akawa anamvuta nani kwa nyuma. Kwa ina maana kama angekupo amepata kile wanasema ile wheelchair ambayo ina matairi, angeweza kuburuza yeye mwenyewe au mtu anamburuza anamtembeza, angekuwa anaweza kwenda yeye time mwenyewe, anatoka anaenda hivi anaenda hivi. Kikubwa na kikubwa, ndugu yangu, nikupe hongera kwa sababu yote unapata, lakini usahau kumkumbuka Mwenyezi Mungu unapofanya ibada.
Ndio kikubwa. Kikubwa ibada. Ibada dawa. Ndugu mtangazaji, ibada dawa.
Ibada dawa.
Na mtu asije akaona labda ana swali kwa sababu ya sasa hivi na matatizo. Mimi niko na Mwenyezi Mungu muda mrefu. Na kama sio Mwenyezi Mungu ile accident mimi nisingekuwa hapo sasa hivi.
Usingepona.
Ilikuwa ni mbaya sana.
Ese.
Ilikuwa ni mbaya sana. Hata mambo niliyaona wodini peke yake yanatosha kujifunza, yanatosha kwa sababu kuna walikuwa wanakuja kunitizama ndugu zangu.
Yanatosha kujifunza.
Wakisema yule mgonjwa tuliyemwacha jana yuko hapa, naambia basi inshallah. Inna lillahi wa inna rajiun. Mwenyezi Mungu kamchukua usiku. Ndio.
Mtihani. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia hapa baba, nimeongea naye mambo mengi sana, historia yake, jinsi ajali yake alivyoipata. Kikubwa haswa cha kwanza tumsisitize kwenye masuala ya kodi. Kodi analipa shilingi 40,000 mwezi wa 11, kodi inakuwa tayari imeshaisha. Kwa mwezi wa 11 inabidi aanze kulipa kodi nyingine mpya. Hapa elewi atatoa wapi kodi, anasema kama Mungu tu, sisi kuja hapa inakuwa inaonyesha kama ni neema kuja kumsaidia. Kodi analipa shilingi 40,000. Kwa wewe ambao utachukua hii shilingi labda ya miezi mitatu au miezi minne, mpe baba alipie kodi. Sawa, itakuwa ni vizuri, utabarikiwa. Akisema bwana Fabi, mimi nataka nimnunulie wheelchair ile ambayo iko na matairi, itakuwa ni nzuri kwake, pia itakuwa ni vizuri, utakuwa umemsaidia baba yangu hapa. Kikubwa hasa tuendelee kumsapoti, tumsapoti kwa wakati huu ambaye yuko hapa anaongea, tumekuja tumeongea naye, tumsapoti baba yetu. Mke wako unaweza kanitia kidogo nikaongea naye
Matatu. Matatu njoo.
kidogo naye nikaongea naye, hatujuze, hatuambie ni changamoto gani anapitia kuanzia lini mpaka lini. Wanawake wengine wangekuwa wamekaa. Mama, salamu alaykum.
Salamu za leo.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Mzima.
Anashukuru Mungu za kazi.
Unaitwa nani?
Naitwa Maua Idi.
Maua Idi. Una miaka mingapi?
Na miaka 54.
54. Uko kwenye ndoa na muda gani?
Miaka 35.
35. Siri ya mafanikio ya kudumu kwenye ndoa yako nini haswa?
Uvumilivu.
Uvumilivu. Ndio unaofanya udumu kwenye ndoa.
Kabisa kabisa. Na upendo.
Na upendo pia. Mume wako alipitia hali kama hii, ukaambiwa si mtu wa kusimama tena, ni mwanaume ambaye amekuoa, alikuwa mzima, alikuwa anatembea, anafanya kazi zake, ukaja kuambiwa sasa si wa kusimama leo wala kesho. Huyu ndo alikuwa anatafuta riziki, mnakula. Kwenye moyo wako ulijisikiaje?
Kwenye moyo wangu nikajisikia ya kawaida kutokana alipokuwa mzima aliyafanya yanatakiwa. Sasa yuko mbovu, sasa nikamkimbia. Inabidi tuishi jinsi ilivyo.
Hivyo hivyo. Nataka nijue maisha mnaoishi hapa ni maisha aina gani sana. Naomba unielezee.
Ya shida kwa wastani. Sasa kimaisha ni shida sana. Kwa kweli ni magumu sana.
Ni magumu. Masuala ya kumpeleka hospitalini mnafanya nini na nini?
Masuala ya kumpeleka hospitalini, kama tunapiga simu, tukipata wafadhili wakitupa shilingi 2-3 tunakwenda. Lakini sasa hivi karibuni naona mwaka hivi hatujawahi kwenda hospitali bado.
Kana kitu. Gari.
Na kinachosababisha msiende hospitalini ni pesa.
Ni pesa. Na usafiri wa kumpelekea.
Maana pesa, ungekuwa na pesa usafiri tungeupata.
Tungeupata ni pesa tu.
I say. Pole sana.
Asante.
Na sasa hivi hapa uko na familia watu wangapi?
Wawili.
Watu wawili. Ina maana wewe ndio upambane mradi watu wale. Na unajishughulisha na nini?
Nilikuwa najishughulisha na vitafunio, sasa hivi vitafunio vyenyewe hakuna. Yaani nauza barafu, friji yenyewe sasa hivi haligandishi wala nini. Yaani maisha yangu ni ya shida kwa kweli.
Kula yenu kwa siku mnaweza mkapita hata siku mjala?
Tunaweza likapita.
Siku nzima.
Siku nzima ikapita.
Ni maneno gani haswa mume wako huwa anapenda sana kuongea na wewe mkiwa mmekaa mmetulia, ambao unaona haya huwa anajirudia kila siku?
Ananiambia mke wangu nivumilie, ustahimili, na japokuwa usinikimbie mke wangu, na mimi sitaka nikukimbie mpaka Mungu mwenyewe atapotaka niondoke uondoke.
Basi Mungu akubariki. Kuna watu ambao wanakuangalia hapa, watoto wako huenda, hapo huenda pia ni rafiki zako, huenda ni ndugu zako, huenda pia ni watu ambao mko nao moja. Unawaambia nini kuhusu mume wako na unawaambia nini haswa, kitu gani umesapoti kwa wakati huu?
Kwa wakati huu anisapoti matibabu ya huyu bwana na nipate angalau mtaji nifanye biashara yoyote. Biashara kama yani ningepata friji kwanza niuze mabarafu, juisi, nitengeneze ili tupate shilingi 2-3 zitusaidie na watoto waende shule.
Na kama ukitaka kufanya kama biashara, ni biashara gani ambayo unahisi unaona hii ni sahihi kwangu, nitaweza kuifanya, itaweza kunikizi hata kidogo na pesa ambazo zinaweza kinampeleka pia mume wako kazini?
Yaani biashara nataka mimi ya kufanya hapa hapa kwa sababu sisi kukaa mbali na huyu bwana, kwa sababu maji ya kunywa nimpelekee, kitu nimpelekee. Kwa sasa nikafanya kazi ya kutoka siwezi. Kazi yangu ya kufanya hapa hapa nasema labda niuze mabarafu, juisi na vitu vingine ambavyo vya kufanyia nyumbani tu hapa, nisitoke nje hapa.
Ni muda gani anateseka sana? Ni muda usiku au mchana?
Hana muda maalum. Akiwa mawingu kidogo ni hatari, joto likizidi ni hatari, hana muda maalum.
Ni sehemu gani ambayo analalamika sana inamuuma?
Sehemu za kifua na mikono, misuli inaanza kumuuma, inamuuma sana.
Inamuuma. Kuna wakati ambao labda alikuwa anaongea na maneno ya kukata tamaa maybe?
Hapana, akiongea maneno akasema basi amekubaliana na hiyo hali.
Haya bwana, waambie neno la mwisho watu wanakutazama hapa.
Tazama hapa, naomba misaada yao Watanzania wenzangu wanisaidie huyu bwana apate kuinuka, nipate na mimi Mwenyezi Mungu anisaidie nisio na moyo wa tamaa wa kukimbia umri ushakwenda. Kwa nahitaji tu misaada yao wanisaidie nipate kumudu maisha na mwenzangu. Hilo tu.
Haya sawa, Mungu akubariki bwana. Mungu akubariki, akuongezee zaidi na akupe riziki. Naamini kwa wale watu ambao wanakutazama hapa kupitia DTV watakusapoti na kitu chochote. Umekuwa ni nafasi kubwa sana kwa baba yangu hapa. Ni miaka mingapi yuko ana tatizo kama hili?
Tangu 2011.
2011. Miaka kama 13, 12.
12.
Miaka 12 na uko naye mpaka leo hujamtupa, si ndio?
Asijamtuma, sitegemei.
Na utegemee labda Mungu atakapomchukua yeye au wewe, si ndio?
Hapo ndo mwisho kutengana kwetu.
Haya bwana, kikubwa haswa ndugu zangu wa DTV, tuendelee kusapoti hii familia, tumsapoti baba yetu hapa, tumsapoti na mama yetu. Naamini mama huyu tukimpa biashara ya kufanya itakuwa ni vizuri sana, yeye atakuwa karibu na mume wake, kwa sababu atakuwa na yeye pia kwenye biashara yake anapata hata hela kumpeleka mume wake kazini. Amedumu naye miaka mingi sana. Kodi nasikia inaisha,
Kodi naisha.
na hela kodi ya kulipia mnayo hapo, mnawaza
Tunawaza hapa tulipo. Tukisikia hodi tunajua si ndo mwenyewe, si ndo hivi.
mtihani juu ya mtihani. Haya bwana, mtazamaji wa DTV, naomba tusapoti hii familia. Hebu taja namba ambayo wanaweza wakamipigia simu ambayo pia ikawa inapokea michango. Hujaishika kichwani?
Na ya kichwani kutokana na maumivu, labda nitakuwa niliyeshika kichwani ni ya Tigo. Ya Tigo
Hebu taja namba ambayo watu wanaweza kukupigia hapa.
0713 72 96 62. Hiyo Tigo.
Kuna laini gani na laini gani?
Na laini tatu. Voda, Tigo na Airtel.
Taja basi Voda. Voda itakuwa ni vizuri sana watu wengi kutuma pesa.
Voda
Au kama hujaishika basi mimi nitumie nani kwenye message, mimi nitaiandika hapa chini watu wanakutumia. Na ukitumiwa pesa jina linatoka nani?
jina kwenye hii Tigo itakuja Isa Changa.
Isa Changa.
Isa Kasim Changa au Isa Changa.
Isa Changa. Haya sawa, mtazamaji wa DTV nadhani nimemsikia babangu hapa. Ukimtumia pesa jina linatoka Isa Changa. Ehe, kikubwa jamani, mwenye 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000, 100,000, 200,000, mwenye uwezo wa kuja kusema namnunulia vyakula mzee wangu, nimletee vyakula hapa ndani, basi Mungu atakubariki. Mwenye uwezo ambaye anasema bwana, mimi naenda kumnunulia kiti mzee wangu, haya. Mwenye uwezo wa kusema bwana, mimi natoa hata kodi ya nyumba hapa ni shilingi 40,000 kwa mwezi huu mmoja, na kodi imeisha hapa. Mwezi wa tarehe 1 kodi inaisha mwezi wa 11. Ukiwa una uwezo huo unaweza kuja na mzee wangu hapo ukawapigia simu na ukasema bwana, mimi nakutumia namba zao za simu ziko hapo chini, unaweza ukawapigia kwa ajili ya hali. Unaweza kuja pia ukaja ukamuona mzee wangu. Ni mojawapo pia ibada kuja kuona watu ambao wenye matatizo mbalimbali. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia mzee wangu huyu kwenye matatizo yake. Mimi naitwa Fabian Saka, behind the camera niko na Adamu Hussein. Until next time.